Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Yep.
Zari the Boss Lady bwana, baada ya Uncle Shamte kuwa ameposti video ambayo inaonyesha Diamond Platnumz, ambayo inamuonesha Tiffah, inamuonesha Nillan, wakiwa wanafurahi, wanaenjoy, wanacheka
wakiwa na kama familia, Baba, mama na watoto wao.
kama familia. Zari ameipenda sana.
Okay. Na nakwambia na timu zao hicho kitu wanajivunia sana. Wanasema, wanakuwa wanasema kwamba hivi wanakuwa wanamcheka Wema Mange Kimambi kwamba wewe unasema kwamba mwanamke aliyevishwa pete na Diamond ni Wema Sepetu. Kati ya familia na pete kiko wapi chenye uzito? Kwa maana yake Zari alimpatia watoto, alafu na hiyo pete yenu kipi ambacho kina uzito? Yaani kwamba akisimama hapa mimi na pete ya Diamond na watoto wa Diamond, Diamond ataenda wapi? Kama nakwambia wanamcheka Wema Sepetu kwamba mkijipanga hapo mwenye pete ya Diamond na mwenye watoto wa Diamond, Diamond ataenda wapi? Kwamba Kwa watoto wake.
Wewe unaona wapi ataenda?
Sasa uta
Hawezi hata wewe uko pia huko huko kwa timu Zari.
Tena umenisaliti leo tena nimerudi kwa timu. Hapo tunajaribu tu kuangalia uzito kwamba sawa kwamba huyu hapa alivishwa pete ya uchumba, huyu naye akamzalia watoto. Kwa maana yake familia ya kwanza. Kwa sababu Diamond
Kwamba yani wao timu Wema anachomaanisha ni kwamba Timu Wema.
timu Zari.
Wapi ambapo Diamond alipenda sana
hadi akafikia hatua kumvisha pete.
Na maana yake hatua ya kuvisha pete, maana yake ile ni hatua ya mapenzi yako ya dhati.
Kwamba umempenda.
Nimempenda huyu mwanamke. Lakini kuzaa watoto sio ni result ya mapenzi.
Ni result.
Yaani ni matokeo ya mapenzi.
Sio kama unakuwa umpendi, unakuwa sio kama unampenda.
Yaani kumpenda na kutompenda hiyo haihusiani, ili mradi mmeshafanya mapenzi, watoto ni matokeo. Mimi nasema sio kwamba eti labda mimi ni timu nani.
Wewe si timu Wema, unajulikana toka zamani. Timu Zari unamchukia. Tukizimaga kamera, tukizimaga mic hapo unaanza kuongea kwa kweli mimi ni timu Wema, lazima niongee ukweli. Kwa hiyo kwamba kwa wenyewe timu Zari mbona, lakini kwenye nguvu kwamba Wema kasimama pale ana pete ya ndoa. Mimi jamani unaona ulimvisha pete?
Sio nguvu. Swala ni upendo wa dhati. Yaani wao wanachokisema timu Wema ni kwamba wao walipendwa kwa dhati.
Sio kwamba baada
ukiachilia mbali na kuzaa, kuzaa ni matokeo. Hata Wema pia angekuwa anazaa.
Lakini sasa
kwa kipindi hicho kirefu ambacho wamefanya mapenzi na Diamond angezaa.
Sio kwamba labda Diamond sasa baada ya kuwa amefanyiwa na Wema yale mauzauza akaja wakaachana, ile moyo kuamini mwanamke kidogo ilipungua. Umeona? Sasa akajibu sema kwamba nisikurupuke tena kufanya maamuzi kama nilivyofanya kwa Wema, ngoja kwanza nimsome huyu mwanamke. Kwa hiyo huenda alikuwa anampenda lakini alikuwa amempa time kwanza, anampenda kabisa kutoka moyoni mwake, lakini sema nisifanye maamuzi kama nilivyofanya kwa Wema, nikachapu nikamvisha pete afu akaja akanifanyia yale alionifanyia. Ngoja nitulie kwanza. Ndio maana kuna watu wengine wanasema kwamba binadamu anapenda mara moja, ile upendo wa pili waga tu ni just anaigiza, lakini akisha yule mtu wa kwanza ndio anakuwa anampenda kweli.
Hatujui. Zari hapa bwana, baada ya kumuona Uncle Shamte kaposti ile video ambayo inamuonesha Diamond akiwa na kina Tiffah, alafu hapa akaja Zari Boss Lady akaichukua hii video na kuja na kuiposti kwenye Insta story, alafu na kuandika kwamba kwanza akaweka money kwanza, mabegi, madola, alafu na kusema kwamba the purpose of our lives is to be happy.
pesa, Dhamira na lengo.
Dhamira, malengo au lengo letu kubwa, Au dhumuni letu kubwa la kuishi ni kule kuwa na furaha, Maisha yetu yote swala ni kwamba tunakuwa na
Dhumuni letu. kuwa na furaha tu. kuhakikisha tuwe na furaha, watoto wetu wana furaha, sisi pia tuna furaha. Ndio maana walibidi ya saa mambo yaishe ili watoto wetu tusiwe katika wakati mgumu.
Kwa hiyo ukiachilia mbali mtu kuwa na pesa, ndio maana kuna zile picha zinapitaga kwenye status na nini, unakuta mtu ameposti kwamba katoto kana hali ngumu, mavazi yamechanika chanika na nini, alafu kuna mwenzake, alafu anacheka kweli kweli, wanatabasamu kweli kweli.
Wanatabasamu tu. No matter what.
Kwamba ile pale hivi ni funzo kwamba umaskini si kitu, swala ni furaha. Una furaha.
Kisikuzuie kuacha kufurahi wewe. Ni issue kubwa ni of course, ni issue kubwa ni kufurahi katika maisha haya bana, kila kitu. Unajua kuna matajiri ambao wana pesa wanaishi vizuri lakini hawana hata furaha. Unajua kumwona yani kila siku ni mtu wa msongo wa mawazo na pesa anazo. Ni kwa nini?
Huwezi jua nyuma pazia kuna nini. Kwa nini mshikaji ana pesa afu ana furaha? Kwa hiyo furaha ni kitu kikubwa sana kwenye ndio maana Zari pia ana support kwamba Uncle Shamte sisi kuishi maisha yetu sisi tunachotaka ni furaha. Mimi niwe na furaha, Diamond awe na furaha, watoto wetu wawe na furaha pia, hata kama tumeachana, ila watoto wetu wawe katika mazingira mazuri ya kufurahi, wa kufurahia kwamba sisi tupo duniani. So unakuja dunia, unazaliwa duniani unaanza kujutia, kwa nini mimi hadi nilikuja si bora tu nisingezaliwa. Una watoto wao, maana yake hapo anajutia kuja duniani, hana furaha na maisha hayo. Kwa hapa kidogo sasa hivi ukiona Mondi yuko pale, Zari naye yuko kwa nyuma pale nini, unaona wanafurahi watoto. Hicho ndicho walichokuwa nakitaka, ndio dhamira lao, lengo lao kuu.
Furaha.
Kwa hiyo maana yake wakina wale waongeaji muongee, lakini as long as watoto wao wako happy muda wote nini, wana enjoy, baba yupo, mama yupo, ongeeni tu, watoto wao fresh, wana mabegi, wana pesa kwanza, wanafurahi pia. Unajua Zari sio kwamba kipindi kile Diamond hawajaweka mambo sawa, alikuwa ana pesa, pesa alikuwa nayo, lakini kuna vitu alikuwa anavikosa. Watoto wake labda sometimes alikuwa anamuuliza mama, baba vipi, mbona tuelewelewi kipindi, mbona haingii, eh? Kwa maana yake mama inabidi anakuwa na wakati mgumu sana kwanza kujielezea kwamba baba yenu si hivi na hivi na hivi, unaona.
Tuelewelewi kipindi.
Kwa maana yake unajikuta alikuwa anakosa furaha fulani hivi kwa maisha yake, kwa sababu watoto wataanza kumuuliza baba, mbona tumuoni? Si tuambie baba si atakuja, mbona sasa muda unazidi kwenda? Umeona baba hatokei, baba anaonekana vipi na nini? Mpaka mtoto anakuja anakuwa anakuja kugundua kwamba hakuna
Anamzoea, unakuta hata anamzoea daktari.
Mambo mwingine kabisa yani.
Huyo ndo baba huyu.
Na mama sometimes ili kwa tu furaha watoto wanabidi wafanye hivyo, wamama walio wengi kwamba huyu ndo baba yenu, si ni nini nini, yani unajikuta na yeye anaanza kwa jamani wapende kama baba.
Na mtoto unakuta akikua akaja kuwa hata na pesa, unaweza kukuta huduma wa baba mzazi upate.
Ya, anakuwa anapelekewa yule mwingine ambaye alikuwa huyu babako bana, sio huyu babako, sasa mbona aliniacha?
Yaani umeshakaona hiyo? Kwa sababu alionyesha upendo.
Na mama kwa ashamwekea sumu pale, ashamwambia alikutelekeza kipindi mimi na mimba, akawa ameniacha na akasema kwamba asikutambue kama mtoto wake, vitu kama vile sana.
Kwa washua pia tuwe makini.
Kwa Zari anafurahia sana wanaye wakiwa kwenye mazingira kama hayo, wanafurahi. Unajua ni una baba yupo, mama yupo, wanafurahi sana. Jambo zuri sana pia, jambo zuri sana. Ndio maana nakwambia hata mimi nimejifunza kitu kutoka kwa Diamond. Endapo one day na mimi nimekuwa na familia yangu, alafu ikatokea kutokea tukaachana, nitaishi naye peace, ni mzazi mwenzangu, nitakaa naye poa sana.
Okay.
Sitaki chuki, sitaki ugomvi.
Okay. Okay. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.